Wanitosheleza upendo wako. Wewe ni Mungu umejawa na neema, wewe ni Mungu umejawa na fadhili. Pendo lako limejawa utoshelevu kwangu, pendo lako lina neema. Niende kwa nani kama si kwako Mungu wa huruma? Niende kwa nani? Kwako napata vyote, napata uzima, napata tumaini Baba. Oh, upendo wako Bwana, upendo wako Bwana, upendo wako Bwana, upendo wako Yawe. Kuna wakati nawaza ya kwamba Bwana ungeniacha hatua moja nisingefika nilipo. Bwana, haujasinzia, haujalala kwa ajili yangu. Kila siku nimeuona wema wako. Wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Baba mwenye upendo, upendo wa agape, upendo usiolinganishwa. Baba, Baba, upendo wako Yawe wanitosheleza Bwana, upendo wako, oh, upendo wanitosheleza mimi, upendo wako. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ona hata malaika mbinguni wanavyokuabudu Bwana, Bwana, wanavua taji zao, wanapiga mbawa zao, wakisema umtakatifu Baba, wastahili kukifunua kitabu kilichobeba majina ya watakatifu. Nami naungana nao kusifu jina lako kuu, nikisema utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe.
Mtazamaji wa Maachilio, katika safari hii ya kukwea mlima wa Kana ya Makunganya kwa ajili ya maombi, upo na mimi mtangazaji wako Shenya Kimario na nyuma kamera Othnieli John Kalinga, tukikuandalia matukio mbalimbali kwa ajili ya maombi yanayoendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, wewe ambaye unaendelea kuifuatilia safari ya maombi mkoani Morogoro katika mji wa Kana kwenye Kana ya Makunganya. Siku ya leo ni siku ya pili ya maombi yetu ambayo Bwana ametupa kibali sisi watu wake kuendelea kujiweka mbele zake kwa ajili ya kumwomba. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu siku ya jana ya kwamba sisi tutakwenda mahali pa juu ili kuvikomesha vyote ambavyo vilikuwa kinyume nasi. Na asubuhi ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu naye tutakwenda kumsikia siku ya pili Mungu amekusudia nini juu ya maombi ambayo tumeandika na tunayoyapeleka mlimani kwa ajili ya maisha yetu. Usikae mbali nasi, endelea kukaa nasi kwa sababu yako mengi na mazuri ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Karibu uambatane nasi, na hivi punde tutakwenda kumsikiza mtumishi wa Mungu, yeye atakwenda kutuambia zaidi yale ambayo Mungu ameyakusudia. Nikutakia asubuhi njema.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, unaendelea kufuatilia siku hii ya leo ni ya pili, na ni asubuhi nzuri iliyojaa utukufu mkubwa. Kuna hali ya mawingu na upepo uliotulia kabisa ambao unatupa ishara ya kwamba Siku iko njema kabisa kama Mungu alivyoifanya kwetu. Tuendelee kuwepo katika uwepo wa usawa wa maombi na katika uwepo wa Mungu. Ni siku ya leo na kualika tena, ni siku ya pili tunaelekea kwenye maombi. Kwa hiyo pale ulipo mtazamaji wa Maachilio Online TV, na kualika sana upate kuwa na muda mzuri na wewe wa kujiungamanisha katika maombi haya ambayo ni mazuri, yaliyobeba nguvu ya kukutoa mahali ambapo usingeweza kutoka wakati mwingine, ama ungetumia muda mrefu kutoka. Haya maombi tuko nayo kwa muda wa siku zisizopungua sasa zitakuwa ni siku 7, hatimaye yake tutamalizia Jumapili. Kwa hiyo mimi nakualika kwamba jifunze kuwa mtu ambaye unapenda maombi sana. Kama kuna watu wanaomba, na wewe jifunze kujiingiza katika kujiunganisha na watu wanaofanya maombi. Kwa hiyo ninakualika asubuhi ya leo, kabla tujapanda kuenda kuomba, na wewe una sehemu ya kuomba labda katika hali fulani vile ambavyo utasikia. Lakini zaidi ya yote maombi pia yanaambatana na sadaka. Kama uko na sadaka yako hiari ya moyo, si sadaka ya kulazimika, ni hiari ya moyo kwamba nataka nitoe na mimi sadaka yangu na maombi yangu. Kumbuka Mungu huwezi kumuomba hivi hivi pasipokuwa na matoleo. Tunakuwa na sadaka za kujionyesha kwamba kile tunachokiamini ndicho ambacho kinaweza kuwa tayari kutujibu, lakini majibu yanakuwa na sadaka. Sadaka pia inabeba kwamba wewe umeweka moyo wa ukamilifu kwa Mungu wako ama kuaminika. Lakini sadaka mara nyingi inakuwa ni hiari, vile ambavyo unasikia kutoa, na ndivyo Mungu anafanya zaidi. Unatoa kwa viwango vyako kulingana na vile ambavyo unatamani Mungu afanye. Lakini zaidi lingine, maombi haya yako na sehemu ya kukufanya wewe upokee badiliko. Endapo lamkini ulikuwa unasumbuliwa na nguvu za kichawi za giza, ama wakati mwingine mambo yako yalikuwa yanaferi, yaendi, au unalala mtu huoni amani ya kulala usingizi, umekuwa ni mtu pengine upati nafasi ya kupatanika na vitu ulivyo navyo ama na ndugu zako. Maombi haya yatakupa upatanisho, maombi haya yatakupa fursa nyingi, pamoja na uzao na namna yote tofauti tofauti. Mungu atasikia maombi yako. Mlima huu ni mlima mtakatifu wa Mungu aliotupa, tunaupandia katika kufanya maombi na ibada. Na hapa nilipo nipo mahali ambapo liko hema na madhabahu ya Bwana, na kama unavyoweza kuona labda kwa nyuma yangu, huu ni msingi watu wanataka kuanza kujenga. Ingekuwa ni baraka kwako yamkini kama unaweza kutusikia na kutupata, kushiriki baraka pia za ujenzi wa mahali hapa. Mungu aweze kukubariki zaidi. Hapa ni Morogoro ambapo yuko Apostle Faraja ambaye ni kijana wangu ambaye Mungu amempa neema naye kusimama katika mji wa Morogoro. Yeye ndio kiongozi mkuu wa mkoa wote huu wa Morogoro, kama mchungaji ama kama mtume, yuko mahali hapa. Endapo yamkini mtaweza kutufuatilia nyinyi watu wa Morogoro, ama mko karibu na Morogoro, ama mko watu wa Dodoma, sehemu tofauti karibu na maeneo ya Gairo kuja huku na sehemu za tofauti za mahali hapa kutoka Morogoro. Yamkini huko Ifakara, huko sehemu tofauti na hapa, yamkini huko nyuma ya milima huko Matombo, sehemu yoyote nyingine yote hiyo unaweza ukawa unatamani ujue ni sehemu hii iko kwa Makunganya. Na huku ndo anapatikana Apostle Faraja, mahali hapa anaitwa Kana. Kwa hiyo tunakualika sana wewe mpenzi mtazamaji kwamba ni neema hii imekuja kwako na ni baraka. Mimi ni Nabii Uswege Maigaga ninaye kuongea na wewe wakati huu. Kwa hiyo una sehemu ya kusema unaweza ukapata kitu kwa Mungu, maana maandiko yanasema mtu yote akimpokea nabii, kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya kinabii, na mtu yote atakayeweza kumwamini Mungu. Nimeandikwa katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20 sura ya 20 mstari ule wa 20. Unaweza tukasoma hapo, utaweza kuangalia maneno haya ambayo Mungu anasema katika hali ya uthibitisho katika hicho kitabu. Kwa hiyo una sehemu kubwa ya kubarikiwa. Ni mtazamaji mwanangu, popote ulipo, mdau ama wale watu ambao wako katika hali ya kusapoti huduma hii, una sehemu ya baraka. Kwa hiyo ninakualika sana katika maombi haya, na Mungu akubariki sana kwamba umepewa baraka ya upendeleo hii. Ni nafasi na ni neema, usifanyie kuchelewa, ifanyie katika hali ya kuitamania na katika kuiwahi, na kwa kuwa utakuwa tayari kupokea sehemu ya baraka. Na Bwana kubarikie, nikutakie asubuhi njema, siku njema. Shalom. Bwana awe na wewe. Amen.
Bado tunapanda jamani.
Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona washindi hawa wanauendea mlima, wanaendea kila.
Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, matendo
Bibi, unajisikiaje kupanda mlima?
Hapa nilipofika ni Ebeneza. Hapa tulipofika ni Ebeneza.
Ombe niache nipumue.
Hapa ni Ebeneza.
Ushindi, ushindi.
Wewe mtukuze Yesu. Bwana ametenda mambo makubwa, usinyamaze. Mungu wa Maachilio ametutoa mbali, hata kufika mahali hapa ni neema. Asante Baba. Ponya, ponya, ponya. Seke, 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 rebo, saka, rabo, saka, rabo. Raba, ba, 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 ba. Raba, ba, raba, ba, ba. Rikabosaya, rikarabosaika, rikosainai. Horiabosianai, karabosaika. Narimosaika, rabosaika. Rekerebosaika. Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ninakushukuru uliyetupigania. Ninakushukuru uliyetushindia. Ninakushukuru uliyetuonekania. Ninakushukuru uliyetukumbuka ndani ya kusudi lako.
Upendo wako Bwana wanitosheleza, upendo wako.
Sura ile ya 18 mstari wa 41 tutaanza nao huo, tutatembea nao 41 naamini mpaka 46. Anasema hivi katika kitabu hichi: na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana mvua, pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel. Sema naye Eliya akapanda juu mpaka kwenye kilele cha Karmel. Kama hivi tumekuja si kwenye mlima. Ina maana kwa nini hakuombea kule chini mpaka aende juu ya kilele? Ilikuwa ni ngumu ile jambo kulifanya lifanyike. Maana amemwambia pana mvua tele. Kumbuka anamwambia pana mvua tele, sio kwamba mvua ipo, ndio jua limekuwa kali sana. Ukisoma hadithi yote hapa hii habari, utaona Obadia wako na Ahabu wanatafuta majani kwa ajili ya ng'ombe, maana vitu vyote vimekauka kwa sababu ya kufunga mvua. Bwana pale utaona jinsi ambavyo Elia alifunga. Elia anamwambia pana mvua tele, ainuke anywe ale. Anasema akapanda mpaka kileleni kwenye kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Kifudifudi iko alafu mpaka magotini ikoje?
Nama naomba Mungu mvua hii. Kipindi kuna ukame na kiangazi kimekuwa kikali sana. Wanyama wanakufa, watu wanakula watu kwa sababu ya njaa. Sasa wengine wanachukulia miujiza mingine eti miepesi kuipata. Kuna lazima ujitoe. Kuna lazima ujitoe kwa namna yoyote. Ingawa mwili unakuwa katika hali ya kuchoka, lakini muujiza ndo unapatikana kwenye njia kama hizo wakati mwingine. Na wakati mwingine nguvu ya Mungu inapatikana kwa sura kama hiyo, ukiwa mtu ambaye unaweza kusimamia maamuzi ya imani. Anasema akafanya ikawa kama kifudifudi, akasujudu. Yaani alisujudu huku amejinamisha katika hali ngumu sana. Akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Kuna kitu sinataka ujifunze hapo. Angalia, ameambiwa nenda, na nabii amesema pana mvua nini? Hivi mnanielewa? Nabii amesemaje hapo? Pana mvua tele, aondoke ale. Lakini niambie, ilikuwepo mvua? Kulikuwa na dalili ya mvua? Lakini akamwambia pana mvua nini? Ndio maana wakati mwingine watu wengine hawawezi kuelewa nabii anasema nini, kwa sababu ya mazingira, anafikiria kwa akili zake vile ambavyo anaona pengine alivyosema, kama havijaonekana anaona kama ni uongo. Sio kweli. Hakuna neno linatoka kwa Mungu la kinabii eti likawa la uongo. Hata kama mtu huyu utamwona ni mwanadamu, lakini akiwa ni nabii basi ujue liko jambo, hata kama halijatimia saa hiyo. Yako maneno mengine kwa watu wengine, mko pengine hapo mshai kunenewa, lakini hujaona bado likitimia. Lione bado lipo. Lione lipo. Lipo. Yule mtumishi wake alirudi akasema hamna hata dalili. Inachosha hiyo. Ukikuta mtu hana imani, anarudi na maneno magumu. Alafu ndani ya moyo wake lazima atakuwa anaongea, huyu nabii amechanganyikiwa huyu. Hata kama ni nabii, naona unabii leo umedunda. Lazima useme kwamba itakuwa hapo unabii umeshaisha. Mungu atakuwa amemwacha huyu. Mbona ameongea kitu akijatokea, siku zingine anaongea kinatokea hapo hapo. Hivi mbona akijatokea? Kumbe kuna majukumu. Kuna vitu vingine haviwezi katokea hapo hapo mpaka majukumu yakamilike. Amen. Anasema hivyo. Yule mtu akamwambiaje? Hakuna kitu. Akarudi akasema hamna kitu. Mnaelewa hapo? Hapa tunaongea kama vile niko na nyinyi hivi, ndivyo alivyokuwa yule mtu yuko na huyo Elia. Mnielewe. Mjajua haya. Kuna kesho na kesho kutwa. Inaweza ikatokea neno la kinabii lakini kwako likaonekana kama halipo. Ukaanza kuongea vibaya. Maana unazuia kile ambacho umekisikia kisiwepo. Umekataa, umepinga. Anasema akarudi akasema hakuna kitu. Yaani kumkatisha tamaa siendelee kuuliza uliza mambo ya mvua. Akamwona kwanza anajikunja kunja tu, ameingiza kichwa chake kwenye magoti, alafu amesujudu, alafu hamna lolote, jua kali. Yaani pale jua linawaka, alafu anamwambia kaangalie. Kama hapo nakwambia nenda kaangalie baharini. Unajua baharini utaangalia kutoka bahari hivi kwa wapi? Kwa hapa. Dar es Salaam ujue hicho. Maana yako ufike Bagamoyo. Ukaniangalizie pale urudi uniambie ikoje huko. Na mlima wa Karmeli uko mbali na bahari hiyo ya bahari ya Shamu. Ni parefu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda anatumwa kama hapa, anaenda anarudi anasema hamna kitu. Tuone tena. Akasema hakuna kitu. Naye akanena enenda tena mara saba, yani hawa anaenda tu. Hata akirudi asiseme hamna kitu. Akisema hamna kitu arudi tena, arudi tena, arudi tena. Hamna tena kumwambia nenda. Kwa akija ampe taarifa hamna kitu. Hamna kitu. Elia anaendelea kuinama pale juu ya mlima, kileleni juu. Ili nisema ni vita. Ona, ya kwanza hamna kitu. Anaendelea kupambana, kung'ang'ana, kunyang'anya mamlaka ya mvua iliyokuwa imejifunga irudi. Amen. Akamwambia nenda tena mara saba zaidi. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari. Hebu Mbona niambie hapo, nafikiri ilikuwaje? Nikuchukulia wewe sasa. Tuko kwenye maombi huku. Tumeona ni juu. Maana yake alikuwa anapanda. Hebu niambie, kupanda kumfuata mtu kileleni, kumwambia kila saa unakwenda, unachoka kiasi gani cha mwili? Nawauliza inakuwaje? Kama hapa tu tumepanda hapa, alafu nimeambia kaangalie dalili zinaendeleaje kule chini, pale tu kana hapo chini kwenye huduma ambapo Faraja anasimama. Pale tu nikakwambia nenda mwanangu mara 7, urudi uniambie kinachoendelea. Nafikiri tilipu nyingine unaweza kaishia njiani kule, kaniambia baba wingu liko huku. Hata kama hujaliona kwa sababu ya kuchoka. Mimi nataka usichukulie simple. Chukulia hivi kama tulivyopanda hapo. Uangalie jinsi ambavyo ilikuwa ngumu sana kwa huyu mtumishi wake, anamwambia nenda mara 7. Usichukulie kawaida, hapa naongea ni hiki tumekuja kukifuata huku. Hii naongelea kama mazingira yale ambayo kuna vitu tunapambana navyo. Na huyu Elia alikuwa kuna kitu anapambana nacho ili mvua irudi. Watu wanateseka na njaa na nabii amewekwa kwa ajili ya watu. Na alipanda na mtumishi wake kama hivi na nyinyi nimepanda na watumishi wangu. Sasa nakwambia shuka kama vile wakina Regina walikuwa wafuate Faraja. Mmenielewa? Yanasikika eh? Akamwambia tazama, akasema tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Haya maneno nafikiri ni maneno ya aina gani? Alichoka huyo mkono, wingu linaweza kuwa kama ngumi kweli? Ni wingu au alilionaje lililo kama mkono wa mtu? Unajua padogo uwezo kaona eti kawingu kadogo hivi kama mkono kanakuwa kama sasa mvuke. Yeye akaamua kusema, maana aliona atanemba nenda tena mara 10 na mara 7 tena 7 inakuwa 14. Akaangalia akaona hapa ngoja nimwambie ili neno litimie, maana kilichomsababisha huyo aende mara 7 hakulibeba neno la kinabii, alikuwa anaenda kimzaha. Sasa kilichompata ilikuwa ni adhabu. Alitakiwa atamka aseme naona wingu, hata kama hajaona, naye aseme naona wingu ili mvua inyeshe. Kwa sababu mvua ilikuwa inatakiwa ithibitishwe na yule aliyetuma, akaangalia anaona nini. Yeye angesema anaona wingu, na baharini alikosagi wingu. Yeye kwa nini alikuwa haoni wingu? Alichokosea yeye alikuwa na bado ndani yake alikuwa ni mgumu wa moyo. Mwishoni amechoka akaona hapa ngoja nimwambie tu. Kuona wingu kama mkono, nafikiri kuna ukweli hapo, si aliongea tu. Alikuwa amechoka. Hiyo ni maneno ya uchovu. Akasema naona wingu kama mkono wa mtu, kama mkono wa mtu. Hii sio kawaida, ni hali ya uchovu. Ndipo sasa sikiliza sasa, baada ya kuthibitisha maneno, Elia akasema neno na yeye juu ya kile kitu ambacho amethibitisha yule, kwa kusema tu hata kama hakuona. Akamwambia sasa tena mara ya pili kwa kumsumbua, kwa sababu aliona bado kichwa chake kigumu. Enenda umwambie Ahabu ushuke tena kwenye mlima. Unajua paka hapa miguu ya mkini kwa inamtetemeka vitete. Bana, kupanda shuka sio mchezo. Tandika ushuke, mvua isikuzuie. Mara ya pili ndio nampa sasa. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa wingu na upepo, ikanya mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Hebu niambie, kwa nini amesema akakaza viuno? Na yeye ilifika hatua mwili ukawa umemchoka, Mungu akampa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo kupanda mlimani sio kama ni jambo mtu anaanzisha, bali lilikuwepo tangu miaka ile ya wenzetu waliokuwepo tangu zamani, manabii. Na Mungu ndo aliwapa nafasi na kibali wapate kuwa na muda wa kwenda mlimani kuomba ili wapate kuwa na majibu ya uhakika. Amen. Kwa hiyo nafasi na neema ya Mungu ilikuwepo kwa ajili ya watu wapate kumjua Mungu katika hali ile ya kwamba Mungu sio wa kumchezo mchezo na Mungu sio wa kumpata kirahisi rahisi, kuna kutabikia. Na sana Elia alikuwa anamfundisha yule ajue namna kutabikia Mungu mtumishi wake, kama nyinyi mjue namna kutabikia Mungu ili mumpate.
Na ukimpata Mungu katika kutabikia, huwezi ukamwacha kirahisi, kwa sababu utakumbuka nikimwacha nina tabu nyingine nyuma. Unajua utatabikia mara mbili kumpata. Fikiria. Unaona hapo? Unalionaje hiyo? Hilo si ona mataifa wanafanya na nini tena? Juu ya nani? Juu yako wewe uliokolewa. Ghasia manake kupingana na ukweli wako wewe unavyotaka kuwa. Yaani wanakuzuia zuia, wanakuzonga zonga, wanakuvuruga vuruga. Hizo ndo ghasia. Kwa lugha nyingine ya roho zaidi, ghasia ni kama kukuwekea kizuizi ambacho kinakwenda kuchukua maisha yako kwamba usiwe nayo. Na sio wewe tu, wanafanya mpaka kwa kizazi chako. Inaitwa ghasia. Na ghasia hawafanyi mtu mmoja, unaona mataifa na watu pia. Mataifa manake zile nguvu kubwa. Hujasoma maandiko, taifa litainuka juu ya taifa na falme juu ya falme. Kwa hiyo falme ni nguvu nyingine, taifa ni nguvu nyingine. Ujue hapo. Usije ukafikiri taifa, unaposema taifa ni nguvu ndogo ambayo nayo iko kwenye lenki inayokaribia kwenye falme. Falme ni nguvu iliyo juu sana. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti kwenye maeneo hayo. Kwa hivyo ghasia hakufanyii mtu mmoja wala nguvu moja, ni roho za aina nyingi sana. Ndio maana tunapopigana hatupigani na karoho kamoja, aka kamoja kataendelea kubaki kwenye mazingira kamoja kaondoa. Ona, siku ile Waarabu waliondolewa, si ndio? Wasiwe watawale watu, wasiwe watumwa wao, si ndio? Mwingereza hakubaki. Mwingereza alibaki Mjerumani. Wakati anaondolewa Mjerumani alibaki nani? Mwingereza. Unanielewa eh? Sasa hebu niambie, wale walikuwa na muondoa mwenzio ndio kwamba alikuwa anakupa heri wewe? Sasa alikuwa anakupa wewe shida. Mataifa pamoja na watu, Mungu leo anakwenda kuwanyamazisha. Kwa Pilato. Na kabla ya Pilato kumaliza kuhukumu alimpeleka kwa mfalme. Na ukiangalia hapo wamesema juu ya mfalme na watu wenye nini? Wakuu. Pale katika siku ile ya Yesu, mkuu pale alikuwa ni Pilato, lakini mfalme alikuwa ni Herode. Umenielewa? Na makusudi yao walitaka kutimiza kunyamazisha, lakini Yesu Kristo hawakumuweza kumnyamazisha.
Amen.
Walijaribu hata alipofufuka ametoka na nguvu nyingi, waseme semeni ameibiwa, lakini haikuwezekana, kwa sababu uwepo wa Mungu unadhihirisha yote, na wewe uwepo wa Mungu utadhihirisha yote. Shetani hana sehemu yako kukukamata wewe endapo kama wewe unajitoa kwa namna hii, unapanda katika milima kama hii unaomba. Na ikumbukwe kuiomba milimani haikuanza kwetu, hata Kristo alikuwa na mlima wa Mizeituni kwenda kuomba kila wakati, na asubuhi alikuwa anarudi kufundisha hekaluni, lakini usiku kucha alikuwa anakesha mlimani kuomba. Kusudi nini? Apate kuzishinda zile mamlaka na zile nguvu, na apate kuwapata watu wengi wamrudie Kristo, na apate kukikomboa kizazi ambacho kilikuwa chini ya laana. Amen. Endelea, mstari kunafuata.
Na tuvipasue vifungo vyao, na kutupia mbali nasi kamba zao.
Ehe. Unasikia? Waje kumbe balikuwa wamefunga watu kwa vifungo, alafu wengine walifungwa na kamba. Na kamba hawafungi sehemu ngumu, wanafunga sehemu laini. Vifungo vinafungwa sehemu zenye ugumu kama mikono au miguu, ndio wana tight. Lakini kwenye matumbo wanafunga na kamba. Kwenye shingo wanafunga na nila. Nila ni chuma ambayo inaunganishwa na kamba, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya ile sura ile ya 27 Sura ya 10:27 mstari wake. Anasema jitavunjika nira na kifungo kwa sababu ya kutiwa mafuta. Isaya 10:27 mstari ndio inapatikana hapo. Sasa kwenye hali ya kawaida tunaweza toka tunaangaliana hivi, lakini hamna mtu anajua mwenzie amefungwa na kifungo gani, si ndio? Ila maisha yake kianza kukuelezea ndo unajua kumbe naye anateseka. Si mnaona kama hapo mnaonana wote kama mko vizuri, mmevaa vizuri. Na ukiongea naye mtu anacheka, lakini turudi tukae tuanze kuulizana maisha, utaona. Utaona we mwenyewe. Utaona kifungo kumbe kinachomtesa mtu huyo unaweza ukamhurumia. Na wewe akikukaisha kikao atakuhurumia. Ataanza kusema jamani, jamani. Na amesema tuzivunje vifungo vyao, tuzikate na kamba zao na kuzitupilia mbali. Yaani zisijirudie tena, inamaanisha hivyo. Haya, twende mstari mwingine. Si mmetaka kujua? Ehe. Ewa, yaani nawaangalia naona wanajisumbua. Hawa watu wangu wameamua, nimewapa nguvu. Kwa hiyo anacheka kwa sababu anaona wanajisumbua, watapambanaje na nguvu ambayo yeye ameweka? Kwa kucheka kwa Mungu manake amezalau miungu, haina nguvu kwa watu wake. Na haiwezi kuwa na nguvu endapo kama vile ambavyo kama hivi leo sisi tumeamua kuacha ugali wa Dar es Salaam. Tumeamua kuacha ugali wa kulia sebuleni. Mmekuja kulia kwenye manyasi, si ndio? Mmeamua kuoga kwenye mabafu ambayo unaweza kumwaga matope yakakumwagikia mwilini, si ndio? Umeacha bafu la sementi, si ndio? Pengine wana masinki ya kuogelea ndani mle, ameacha lile sinki la kuogelea, amekuja huku kujimwagia na kikopo, si ndio? Tena pengine kikopo unachomwagia ni kile cha maji ya uhai, umekikata ndo unamwagia kichwani. Umenielewa vizuri? Na hata sasa hivi angalia, pengine ungekuwa uko huru kwa nyumba yako, ungeshapika ugali, ungepika ubwabwa ule unapenda, pengine machipsi na ngine na chochote kile ungekula, lakini ukasema no, ninatafuta uso wa Bwana, nataka nivunje hizi kamba, nataka nitoke kwenye hawa wanafanya ghasia juu yangu, nataka nitoke katika ghasia wanafanya kwa watoto wangu, nataka nitoke kwa ghasia wanafanya kwenye ukoo wangu. Hey, kwa hiyo hii Mungu anatuleta hapa, anacheka na acheki sisi, anawacheka wale waliosema hawa hawatakaa watoke, hawa hawatakaa wafanikiwe, hawa hawatakaa wainuke upya, hawa hawatakaa wahuishwe nafsi zao. Kumbuka wengine tunaishi nao, lakini nafsi zao ziko vifungoni. Mungu anacheka maana anafurahia jinsi ambavyo atatufanyia sisi watu wake. Amen. Amen. Haya yanakuenea nafikiri. Rudi kwenye maandiko tena.
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake.
Ehe. Ewa, unasikia anaposema ndipo atasema nao, sio kwamba ataongea nao nyinyi, kwa nini mnafanya hivi? Ndipo atakapowaharibu kabisa. Yaani inamaanisha atavaruga vuruga, wataharibikiwa. Kwa sababu hasira ya Mungu ikiwaka sehemu sinavuruga vyote na inateketeza vyote. Kwa hiyo katika hali ya hasira ya Mungu, manaka anatengeneza namna atakavyowaangamiza. Alimwambia Samueli, sasa naona hasira yangu imefika sasa, kikombe cha hawa Waamaleki kimefurika. Tuma Sauli aende akawaharibu kabisa, aangamiza saa hata kamoja. Ukisoma kitabu cha Samueli, Mungu anamwambia Samueli amwambie Sauli, angamiza asirudi na kitu hata kimoja, apige kuanzia vitu alivyo navyo, apige wafalme, apige watoto, apige wamama, apige bababa, akate kate vitu vyote vife, viwanyama wafie huko, kwa asirudi na kitu hata kimoja, hata kondoo asimwache hata mmoja. Mungu alimwambia hao waliwafanyia visa watoto wangu Israeli walipokuwa wanapita walikuwa na wavizia, wanachukua moja moja wanawaua. Sasa nilikuwa nasubiri dhambi yao ijae, leo imejaa. Mwambie Sauli aende kanilipie kisasi. Sasa Sauli alipofika kule akutii maagizo, akajua Mungu muongo. Sana sana kama vile ambavyo mtumishi anakuja anasema Mungu anasema hivi. Akisema leo utaamini, akisema kesho utaamini.
Akiendelea kusema, imani inapungua. Unaanza kuona yu Mungu anasema sasa, kila siku anasema Mungu. Ina maana huyu Mungu ndo anasema huyu, si atakuwa ni huyu huyu anaongea huyu. Ngoja niende tu hivyo hivyo, lakini sitafanya kama alivyosema. Ndivyo alivyoenda Sauli na kakiburi kake. Akaenda kule akajua ni Samueli amemwagiza. Kumbe asijue sauti ya Bwana ilikuwa pamoja na yeye, Samueli kumwagiza Sauli. Sauli alipofika kule, Mungu akamwambia Samueli, Samueli, usikiwe makelele ya kondoo na ng'ombe wanalia na huyu mtu. Ni nini hii? Uoni moyo wa huyu mtu kama ni mpumbavu, ana kiburi na ana dharau. Sikiliza, mimi kwanza najuta kumchagua awe mfalme kwa sababu hana utii. Sasa sikiliza, simtaki. Ufalme wake na utoa nampa mtu mwingine. Sauli kule ana habari kama Mungu anajadiliana na Samueli. Samueli anafika, anamwambia Sauli, wewe makelele na masikio haya ninayosikia makondoo na ng'ombe na hizo sauti ya mtu, umefanya nini? Ha, nimeona vitu vinono nimletee Bwana, nimtolee sadaka. Bwana alikuagiza nini? Aliniagiza ndio, lakini nikakuta kule kuna vitu vinono, alafu nikamleta na mfalme, nikaona anaweza kutufaa huyu. Akasaga saga hata ngano. Akasema ndivyo Mungu amekwambia, tazama kutii bora kuliko hiyo masadaka uliyoleta. Sasa sikiliza, umelaaniwa na Mungu amekuchukia kwa sababu hiyo kiburi chako kimekuwa kama mchawi. Wewe ni mchawi. Kwa hiyo kwa maana pale akawa mchawi yule Sauli. Na ndio maana mwisho wa siku Sauli alienda kwa wachawi kuuliza vita ilipomwelemea. Akasema Mungu amekukataa na ufalme wako amepewa mtu mwingine. Sauli akajua utani. Huku na kule, akataka kusiji kumfanyaje Samueli. Akashika nguo yake. Ule ilipochanika ile nguo ikalia che, akasema ehe, ndio umelalua vizuri. Umelaluliwa ufalme wako hautabaki, umeenda kwa mtu mwingine. Manake pengine ungebakia Mungu, pengine Mungu angeenda angemsikia Samueli, angemlilia. Lakini alipogusa vazi la yule Masihi wa Bwana, maandiko yanasema akamwambia, vazi hili umelichana, basi ufalme wako umeshalaluliwa, amepewa mtu mwingine. Ikawa kama utani, ndio Mungu akamwachaga hapo hapo. Ndio maana katika hali hiyo ilichukua watu wengi walioishi na manabii zamani, walitembea nao, wakafika muda wakaanza kuwazoea. Basi wasijue kama Mungu bado anaongea kinywani mwa yule mtu. Kwa hiyo ikafika mahali direction ikaanza kupotea kwa watu. Sababu direction ya watu inapatikana kupitia nabii kama yupo hapo. Mungu atasema nao ili watu waendelee kutembea kuelekea. Amen. Sasa Mungu anaposema anacheka kwa sababu ya hasira na ghadhabu ya kuwamwagia wale wenye kiburi, wale hawawezi kujua kama Mungu sasa hivi anataka kukasirishia na wapige. Anayepata taarifa ni nani? Yule ambaye walikuwa wanamuonea. Mungu anamwambia leo utaona naenda kufanya kitu cha ajabu. Kama vile Amaleki, kwani walijua kama Mungu anakuja kusema mwovu wao umeshajaa sasa unatakiwa kaangamie? Kwani walijua? Si wangejipanga? Walishangaa tu Sauli huyo ameanza kupiga. Wakapiga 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 akateka na nyara. Kama leo hii mlima huu hakujua kama tungeupandia. Na hakuna Morogoro wangejua kama kuna watu wanakuja hapa. Walijua wanakuja Morogoro lakini hawapandi labda mlima kama huu. Umenielewa vizuri? Na Mungu anakwenda kuwalipa hasira yake kisasi maadui zako. Walikuwa wamekufunga wote watakwenda kuangamia. Walikuwa wamefunga chochote cha maisha yako, Mungu anaenda kuangamiza. Hata wale ambao walikufunga wewe ulikuwa hujui kama ni watu wako wamekufunga, ni watu pengine unawajua au wajui. Tena waliokufunga unaweza ukakuta pengine anakununulia na pipi soda, kumbe amekufunga huyo. Watakwenda kuangamia hao. Leo nimesema leo ni siku ya kupiga leo. Umenielewa? Ni siku ya kunyang'anya leo. Ni siku ya kupokonya. Ni siku ya leo ya kuchukua vilivyoporwa kwa maisha yako. Ni siku ya kurejesha yale yalikuwa yameondolewa kwako. Mwanangu, nyota yako kama walikuwa wameichukua, leo Mungu atakurejeshea. Ninakwambia ukweli. Yesu Kristo walipokuwa wanamzika walijua imekufa, ile alitafufuka.
Lakini kwa sababu alitangaza litafufuka, wakaja unabii mara nyingine unakuwaga na ukweli, hebu tufanye tuweke jiwe. Pilato akapika na muhuri kwamba jiwe ile asiguse mtu. Wakaweka na ulinzi. Unanielewa? Wakawa wanalinda. Sasa wakati wanalinda walikuwa wajui kama Mungu ulinzi wao anaucheka. Si amesema mtu akilinda kama Bwana yuko hapo. Kwa wamelinda siku ya kwanza pili, wanasema lindo vipi? Linaendelea vizuri. Vipi, kuna dalili yoyote? Hakuna hata dalili bwana, akawezi kufufuka, kana tena kaanza kuvunda vunda kananuka. Si unajua jua likipiga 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 mle ndani kama mtu amekufa, si uozo unaanza kuonekana. Ananuka, kuna harufu inakuja huko nje, pamoja na kwamba amesema hawezi kufufuka. Wakaongeza kuendelea, wakajisahau. Siku ya pili inapigwa tena taarifa, vipi kakoje huko kajamaa yako? Kasema katafufuka. Kasema hamna hata dalili, hamna hata dalili, huyu ameoza ananuka nuka huko. Akasema aha, sawa. Siku ya pili hiyo, ya tatu, ile ya usiku sasa kuamkia siku ya tatu, usiku huo wakasikia kishindo na mwangaza mkali unashuka pale, na ile jiwe likaporomoka lenyewe likatoka. Wale watu walikuwa wanalinda wakajikuta wote wamezimia, wamekufa katika kifo cha nusu kaputi. Si inakuwaga mtu hautambui uko wapi. Alafu Yesu akatoka mle kaburini. Amen. Sasa walipokuja kuzinduka, wanachungulia kuta jiwe alipo, zile siri waliweka zimekatwa, waangalia kaburini, wanaliona lile sanda liko pale, alafu Yesu hayupo. Wakasema, nini kimetokea? Mwingine akashuhudia, niliona mtu, yani ni jitu lina mwanga lilisukuma jiwe. Ilikuwaje kwaje? Lilitoka juu hilo ni jitu. Na huyu Yesu mwenyewe akaamka humo ndani. Wale maskari haraka haraka wakasema hapa. Wasikie shauku waseme tunakuja tukampake mafuta leo, asije kaanza kunuka, tumpake mafuta maana alisema atafufuka tu. Wakaenda huko wanawaza, jiwe nani atatuondolea? Na pale linalindwa, watatukubalia kwetu tukampake mafuta. Wanafika wanakuta kaburi liko wazi. He? Huku na kule, jamani, nani ameiba huyu? Wakaenda huku, wakaenda huku. Wengine wakarudi, Mariamu akabaki anawazawaza. Wakawaambia mitume kwamba Yesu hayumo kaburini, watakuwa wamemuondoa. Malaika akawatokea wale baadhi ya watu, akawaambia hayumo kaburini, alishafufuka, hayupo mahali hapa. Tazameni pale alikuwa amelala, hayupo. Nendeni mkawaambia wanafunzi wake, yu watangulia Galilaya. Mariamu akabaki akakutana na Yesu, akaenda kuwaambia kina Petro pamoja na kina Yohana na wanafunzi wote Yesu kwamba amefufuka, ameonana naye na amewaambia, amempa agizo watangulie waende Galilaya, yuko yeye atamkuta huko. Amen. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe kama waliweka ulinzi kwamba hutatoka, nguvu itatoka kwa Mungu kule juu, itawafadhaisha na wataona kabisa wamelala kama mauti, ili wawe mashuhuda kwamba mtu huyo tulimfunga ameshafunguliwa. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea waziwazi kwamba wakati huo wakina Paulo na Sila wako gerezani, wakawa wanamwimbia Mungu na kuomba, wako kifungoni, wamewafunga vifungo vizito vya mikatale kiasi kwamba hawezi kulala wala kugeuka. Nguvu ikatoka juu ikaanza kutetemesha lile gereza, likaanza kulia titi, milango ikafunguka yenyewe. Yule mlinzi huku na kule kuja kuzinduka katika usingizi wake, kuangalia na kuta gereza liko wazi, watu wako wapi? Akawaza wale walikuwa wamempa kazi ya kulinda, wakirudi watamletea shida, akataka kujiua. Paulo akamwona akasema, we usijiue, tuko hapa wote. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu aokolewe yule askari. Kwani kulikuwa na faida gani angejiua mtu ambaye amepewa kulinda? Yule alikuwa analinda, kumbuka alikuwa ana hatia, amekabidhiwa majukumu tu. Kama vile ambavyo wanalinda nafsi yako kama umefungwa, wamepewa tu majukumu yale mapepo hayana kazi yoyote kwamba yalipanga ya kulinda. Yamepewa nini wanasema amri. Sasa Mungu atakufungua, atakuondolea hivi. Maombi haya ni maombi ya kupambana, utatoka kwenye hicho kifungo. Endelea mstari.
Nami nikaliweka mkono wangu
Tulia hapo. Kwa hiyo Mungu kumbe ametuweka sisi kama watu ambao tuko juu ya mlima wake mtakatifu. Mlima mtakatifu maana yake mahali ambapo Mungu anasema na watu. Usichukulie kama huu. Ndio maana tunakuja huku kwa mfano huu ili kuonyesha roho ya Mungu inaweza kuwapo juu ya kilele cha mlima. Kwa hiyo anapokuweka wewe Sayuni, anamaanisha wewe ni mtu ambaye ni special. Kwa upasi kuguswa guswa na vitu vibaya. Upasi kuguswa guswa na roho zinazochukiwa na Mungu.
Amen.
Ili uwe ni mtu maalum usaidie watu wengine. Amen. Haya tukwende.
Nitahubiri amri.
Eh?
Nitaihubiri amri. Bwana ananiambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Tulia hapo. Ataihubiri amri. Unasikia? Kuhubiri manake kutangaza. Yaani kusema kwa sauti kuu. Kuwasikilizisha watu sio mmoja zaidi ya mmoja. Alafu na kusema kwamba Mungu anasema kuhusu mtu huyo, yeye ndiye aliyemzaa. Kumzaa manake amemfanya. Na kumfanya manake yeye ni mrithi. Ukisikia wewe ndio mwanangu nimekuzaa, manake wewe ni mrithi wa nguvu za Mungu pamoja na mamlaka inayotawala duniani. Amen. Mstari unafuata.
Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako,
Tulia sasa. Hai, malizia hapo.
na miisho ya dunia kuwa miliki yako.
Umeona hapo? Hapo ndo anatoa kibali sasa. Mwanangu sasa, kwa kuwa umekuwa mwanangu nimekuzaa, uwe na muda wa kuniomba. Uombe ili akupe mataifa wa kukutumikia wewe. Yaani hutaki kutaabikia vitu, unatakiwa na watu wa kukutumikia. Ukisema leo mashamba yangu nani atavuna, waweko watu wa kukuvunia. Ukisema leo nani ataniendesha, waweko mtu wa kukuendesha gari. Ukisema nayo nani ataka jenge, waweko watu wa kujenga nyumba yako. Ukisema leo nani anataka kuwa kwenye biashara yangu, waweko watu wa kukuuzia biashara. Ukisema leo nataka watoto wangu wasaidiwe, waweko watu wa kusaidia. Umenielewa? Alafu anaposema kukupa misho ya nchi kuwa miliki yako, manake uwe na mahali pa kumiliki pakubwa. Misho ya nchi manake mambo yasiyokuwa na mwisho uyamiliki, yale ambayo hayana kikomo uyamiliki wewe. Sasa umepewa nguvu hapa. Malizi. Sasa sikiliza. Unisikie kwa umakini mzuri. Utawaponda kwa fimbo ya nini? Na kuwavunja kama chombo cha nini? Kumbe hawakuwa mfinyanzi. Yaani hawakuwa walaini hawa watu. Ndio maana unapewa kitu kigumu, kwa sababu na wenyewe ni wagumu. Kwa utakapochukua kile kitu chenye chuma, utakuwa bonda wanalainika kama udongo wa mfinyanzi. Lakini hawakuwa mfinyanzi. Ukisikia kama hawakuwa mfinyanzi, walikuwa mijitu migumu. Ndio maana ulikuwa unapambana nayo, ilikuwa inakusumbua sana. Kwa hiyo utakapoinua lile chuma lenye nguvu, yani inamaanisha ile nguvu ya Mungu, watasagika kama kitu cha udongo. Umenielewa? Umeelewa hapo? Ehe.
Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadhibiwe. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadhibiwe.
Ewa. Wafanye akili, yani wakubali. Wainame kwako, wakikataa wanawazibiwa. Kuadhibiwa manake kupewa adhabu. Aidha waingie kifungoni au wakubali bawe watumwa wako. Umenielewa vizuri? Ukitaka kujua mambo haya yapo kwenye kitabu cha Wafalme, ndio kinaelezea. Mfalme yote alikuwa mpumbavu mbele za Mungu. Mungu alikuwa anampa adui yake nguvu na akili amchukue mateka. Akikataa kuwa mtumwa anauawa. Akikubali kuwa mtumwa anakuwa salama. Amen. Ewa. Kingine
Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka.
Amen.
kinajua niliwahi kuelezea, ukisikia kicho Ni ile roho ambayo haina kiasi, yani kupita kiasi, kicho, yani ule utu wa ndani kwa nafsi yako ile ya kusikia kufanya ibada ya Mungu kwa ukamilifu, ndio kinaitwa kicho. Ni jambo lililopita kiwango cha kawaida cha kibinadamu katika kuabudu, kinaitwa kicho. Kiko ndani ya roho yako. Alafu anasema kwa kutetemeka, manake mnajua kuwa na hofu na Mungu. Usichukulie kawaida kwenye hilo jambo.
Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama unavyoona, huu ni wakati wa sifa motomoto kuelekea maombi ya ushindi wa siku ya leo. Masiwa Bwana hapo mwanzo alisema siku ya pili ni siku ya kupambana. Kwa hiyo ni maandalizi kwa ajili ya maombi ya kupambana katika jina la Yesu. Amen. Mtazamaji wa Maachilio, kama unavyoona, huu ni wakati wa sifa motomoto kuelekea maombi ya ushindi, maombi ambayo tayari tumeambiwa siku ya pili ni siku ya kupambana kuelekea ushindi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kuanza maombi yetu kuendea ushindi wa yale ambayo tumeyaleta mlimani. Karibu ungana nasi hadi tamati.
Kinywa na ulimi wangu, roho yangu iwe na uwezo, hatima yangu siku ya leo,
Hiki kinywa na ulimi wangu, roho yangu ng'anya hatima yangu siku ya leo,
maisha yangu kwa jina la Yesu.
maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, piga makofi, omba. Yesu amekuwa tumewekwa kwenye mtandiko katikati ya mikutano ya barabara, mahali wanapopita nasi, narejesha kwa damu ya Yesu. Rabasha tarabo mahali katika roho ya magonjwa kila mahali kwa jina la Yesu. Natamka na kutangaza wote kwa jina la Yesu. Naachia roho ya kila laana kwa jina la Yesu iliyowekwa chini kwenye maandalizi narejesha kwa jina la Yesu. Na yaliyowekwa mahali pa mbali narejesha kwa jina la Yesu. Na yaliyowekwa mahali pa mbali narejesha kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu. Natamka mamlaka kwenye makaburi ya kale ya sasa, kwenye makaburi ya wanyama, makaburi ya wanadamu, na sehemu yote, kwenye gesi, na sehemu yoyote, kwenye vyoo, na sehemu yoyote ya maficho. Narejesha, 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 narejesha. Jina la Yesu, mahali popote natoa roho ya Kristo na roho ya Mungu na madhabahu ya Mungu. Rejesha, rejesha, mahali pazuri kwenye roho na mamlaka, rejesha, rejesha. Wakamwaga damu za wanyama ama za wanadamu, popote walipokuwa wameweka, waliteka mateka za watoto wetu, waliteka mateka vya watu wa nyumba zetu, waliteka mateka vya wadogo zetu, waliteka mateka vya ndugu, waliteka mateka vya ukoo. Narejesha vya nyumba ya baba yangu, narejesha vya nyumba yangu, narejesha vya kanisa, narejesha kwa damu ya Yesu, narejesha kutoka mashariki ama kusini au mashariki yenyewe na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo hai, narejesha kwa damu ya Yesu. Narejesha.
Na kesho ni kurudisha mateka na kurudi nayo katika shukurani na kushukuru kwa jina la Yesu.
Ni kurudisha mateka na kurudi nayo katika shukrani. Kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Twashukuru, amen. Amen. Twashukuru, amen.
Twashukuru,
Amen. Twashukuru, amen.
twashukuru.
Amen. Twashukuru, amen.
Wewe ni Baba,
Amen. Wewe ni Baba, amen.
nimekuona
Amen. Wewe ni Bwana, amen.
unajibu
Amen. Unajibu, amen.
kwa maombi yangu,
Amen. Unajibu, amen.
ni ushindi,
Amen.
ni ushindi.
Amen. Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tuko na wewe katika safari ya maombi ya mwezi wa 5 huku katika Kana ya Makunganya mkoani Morogoro. Na kama tulivyoona mwanzo, watumishi wa Mungu walikuwa wakiendelea kukwea mlima, na tulifika sehemu ambako tulifanya ibada siku ya jana, lakini Masihi wa Bwana kwa sababu tayari alisema jana hatutaombea mahali pale leo, leo tutakwea sehemu nyingine tena kwa ajili ya kuendelea kumwomba Mungu. Hakika tumemwona Mungu kwa sababu hata hapa tulipofika ni kwa neema yake, kwa sababu kupanda huo mlima sio kazi rahisi. Mtaendelea kuziona video za jinsi ambavyo watumishi wa Mungu walikuwa wakipanda kwa shida, jinsi mlima ulivyo mrefu, miamba mikubwa, lakini Bwana ametupa neema kwa neno la mtumishi wake ya kwamba tutafika na tumefika. Na wakati huu tuko na mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwegaga. Tunatamani kujua ni kwa nini Bwana ameruhusu leo tuje mahali hapa, na baada ya hapo atatuambia tena, maana baada ya mlima huu tunakwea tena sehemu nyingine kwa ajili ya maombi. Bwana bado atatuambia leo. Karibu ungane nasi na tumsikize mtumishi wa Mungu atakavyotueleza juu ya hayo, na katika hilo tulizingatie, kwa sababu hilo ndilo limebeba ushindi wa maombi ya mwezi huu wa 5, kwa sababu nyakati nyingine ratiba hiyo haikuwepo kabisa, lakini mwaka huu Bwana amefanya hivyo akiwa na makusudi maalum, na hilo kusudi mtumishi wa Mungu atakwenda kutueleza waziwazi wakati huu. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunashukuru baba, tumefika ulipokusudia.
Naam, hakika ni Bwana alikusudia tufike mahali hapa kwa malengo ya kwamba tuweze kuwa watu waliobeba ushindi. Kumbuka hata askari anapoenda vitani anapitia mambo mengi na anatakiwa ajipe moyo bila kukata tamaa, hakikishe kwamba ameweza kuwa mshindi. Kwa hiyo tumekuja katika mlima huu ni kwa makusudi tupate ushindi, kwa sababu mambo ya roho hayatofautiani sana na mambo ya mwili. Kama vile zilivyo vita za kimwili ndivyo yalivyo hata vita ya kiroho. Vita ya rohoni ni kubwa, inafanana na vita ile iliyoko mwilini. Kwa hiyo tumekuja, tumetoka safari ya kwanza jana, leo tuko day 2, safari ya pili katika mlima. Hii ni step ya pili. Kwa hiyo kesho tutakuwa na sehemu ya kupanda ya juu kuelekea mahali pa juu zaidi ambapo patakuwa ni mahali petu pa kuweka ushindi kabisa. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hii kupanda mahali hapa ili kila mmoja aliyeweza kusudia kupanda kama tulivyoweza kupanda watu tusiopungua wengi, idadi ya watu wasiopungua 27, jumla 28, tuko pamoja katika kuja kuomba sasa maombi haya.
Na pia wakati baba tumeianza safari, katika njia ulisimama ukaanza kukata fimbo. Mwanzoni hatukuelewa, lakini tunatamani tuelewe zile fimbo zilikuwa zina maana ya kututia nguvu kufika hapa, au kuna jambo lingine ambalo Bwana amekusudia kupitia hizo fimbo.
Kila jambo kwenye maisha linakuwa na kitu ndani yake. Kwa kawaida inawezekana ikawa kama fimbo, lakini kunakuwa na kitu ndani yake. Tukumbuke wazi kwamba Musa mtumishi wa Mungu, fimbo aliyokuwa nayo mkononi wala hakujua, lakini aliyekuwa amempa fimbo ile alikuwa ni baba yake mkwe aitwaye Yetro. Yaani yule mkwe wake Musa alikuwa ni kuhani wa Midiani. Ina maana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kuhani maana yake mchungaji, ama zaidi ya mchungaji, ni cheo ambacho kinazidi uchungaji, anaitwa kuhani. Kwa hiyo Musa alikuwa na fimbo akiona anachungia kondoo ama ya kutembelea kwenye milima, lakini katika fimbo Mungu alikuwa ameonyesha kwamba ile fimbo haikuwa tupu, ndani yake kulikuwa na muujiza.
Na ndio maana saa ile Mungu alimwambia Musa asijione ana kitu, ndio maana akasema una nini mikononi mwako? Kwa Mungu alikuwa anauliza kwamba anajua hiyo fimbo alionayo ina kitu kingine zaidi ya hiyo. Lakini Musa hakujua. Mungu akamwambia basi itupe chini uone kile ulicho nacho mkononi kwamba sio kitu cha kawaida. Inaonyesha kwamba ilikuwa nyoka, na tunaona wazi ikageuka ikawa nyoka. Lakini kugeuka kwa nyoka sio kwamba Mungu alifanya iwe nyoka, kwamba alimshika Musa. Alikuwa anamaanisha atakwenda kupambana na ufalme wa nyoka ambao ndio utawala wa Farao. Kwa maana ili mtu apambane na kitu, lazima kitu kifanane na kile ambacho anapambana nacho. Uwezo ukawa mbuzi upambane na ng'ombe, lazima ng'ombe anapopambana lazima apambane na ng'ombe mwenzie. Kwa hiyo kama sisi tunakuja kupambana na vita ya roho, lazima na sisi tuwe na roho. Kwa hiyo roho kwa roho zitapambana. Yaani roho ya Mungu na roho ya shetani vitapambana. Kwa hiyo ili iweze kuwa roho, kwa hiyo lazima watu wote wawe na silaha. Kwa hiyo fimbo hizi wako nazo ni silaha ya kumshinda adui yao. Wameshinda katika mwili, wameshinda katika roho. Na ndio maana ya kupanda mlima huu wakiwa na fimbo mkononi, kwa kila mmoja amekuwa nayo. Na kila mmoja amepewa kwa kadiri vile Mungu ameona nguvu yake itakavyokuwa. Kwa ndio maana hazifanani, zimewekwa kwa mifumo tofauti tofauti. Ndio maana hizo fimbo. Amina, nafikiri iko hivyo.
Amen. Hakika huu ni ufunuo ajabu. Kweli tumepokea fimbo lakini tulikuwa tujapata ufunuo wa namna hii. Kumbe kupitia zile fimbo ndo ushindi ambao tuko nao. Na pia baba, kama kuna jambo lingine ambalo litafunuliwa kuhusiana na awamu ya pili ya maombi yetu siku ya leo, manake leo tunakwenda kukamilisha ngoo ya pili ya maombi ambayo tumeianza siku ya jana. Kama kuna jambo lingine ambalo Bwana anatamani kuzungumza na watazamaji wa Maachilio TV na wale wote ambao wako nao kwenye maombi mahali popote kule Dodoma, kule Mbeya, ambao wanaendelea na maombi.
Ya, katika hii sisi tulivyokuja hapa mlimani, ina maana kupandia mlima hii ni siku ya pili. Lakini siku nzima ya Jumatatu nafikiri tulifanya tukiwa Dar es Salaam. Kwa mafunuo, kwa sababu funuo ni uweza wa roho ambao huwezi ukauona kwa macho na wala uingie akilini, ila ni nguvu inayoleta matokeo. Kwa siku ya pili katika hali ya roho, ina maana ni siku ya kupigana. Na pigano hili inamaanisha kung'ang'ania ushindi, kung'ang'ania unyang'anye mamlaka ambayo kwako ilikuwa imenyang'anywa. Katika Kristo Yesu tunaona siku ya kwanza alikuwa amelala kaburini akiwa amewekwa, lakini siku ya pili aling'ang'ania kung'ang'ania ushindi. Siku ya tatu akawa tayari ana ushindi mkononi, ndio tukasema na sisi siku ya tatu lazima tufike kileleni kwa ajili ya kwenda kupandisha bendera kwamba tumeshinda. Kwa leo ni siku yetu ya kupambana, ni siku ya kupambana kung'ang'ania ushindi ili tuutwae ushindi. Kwa katika hali ya mafunuo kokote waliko watu wanaotufuatilia walioko Mbeya, Iringa, Njombe, walioko Dodoma, Morogoro hii yote, walioko Dar es Salaam, walioko sehemu nyingine ya Tanga kule Lushoto na sehemu yote ya Tanga kwa ujumla, walioko Kilimanjaro, walioko Arusha, walioko Singida, walioko upande wa kule Ruvuma, yani Songea naizungumzia yote, walioko Malawi, walioko Zambia, wanatufuatilia watu wako Zambia, wanatufuatilia watu wako Uingereza, UK, wako Ujerumani, wanatufuatilia watu wale wako Atlanta. Najua binti yangu anaitwa Najat yuko Atlanta Marekani USA, na wengine yuko mtu mmoja anaitwa Naomi yuko upande pale Washington DC. Wanatufuatilia sana huko kote, na wale wengine ambao sijawataja majina lakini wapo pande zote huko wanatufuatilia. Wengine wako Austria, upande wa Ujerumani ya Mashariki. Wengine wako Australia. Kuna kijana wangu yuko Australia anaitwa Mwilapwa, yuko pale Australia. Anatufuatilia huyo, lakini naamini tuko kwenye maombi. Kwa hiyo kama liko jambo lilikuwa linakushinda wewe popote pale ulipo, mdau, mtu yoyote yule ambaye anapenda TV ya online ya Maachilio, bila shaka maombi haya yanamuhusu. Tuko hapa tunaomba kwa jumla, tunaombea kanisa kwa jumla, tunaombea nchi yetu kwa jumla, tunaombea nguvu yote ya Tanzania iweze kutawalika kizuri na Mungu aweze kuiongoza taifa hili iweze kuwa na matokeo mazuri kwa kizazi hichi na kile kinachokuja. Tupo kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka, Mungu apaweze kupajenga, kwa sababu ya tunamtaka Mungu na nguvu zake.
Kwa hiyo kwa habari njema hii naamini kabisa itakuwa baraka kwa kila mmoja. Nasikia watu wote wasisikie faraja bali wasikie kubarikiwa, ili kila mmoja aseme nimebarikiwa, asiseme nafarijika tu, aseme nabarikiwa, ili ile maneno anayokiri yaweze kuungana na kile ambacho ameamini kwenye moyo wake. Kwa hiyo watu wote popote walipo tunawaalika. Tuko siku ya leo kupigana, kung'ang'ana, kunyang'anya yale ambayo yalikuwa yametekewa, yamewekwa mahali ambapo sisi tulikosa kupachukua. Kwa hiyo katika hali ya kuchukuliana katika imani, basi ushindi upo kwa kila mtu leo. Kesho tutaitweka bendera na kuinua mahali pa juu pa Mungu na kupapandishia kwamba tuko na ushindi. Kwa siku zinafuata tutakuwa tunaendelea kumshangilia Bwana na kumsifu katika ushindi mkubwa. Shalom, barikiwe sana.
Amen. Nashukuru Baba kwa wakati wako.
Asante sana, mbarikiwe nanyi pia.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, nadhani kile ambacho Mungu amekusudia ukisikia umesikia. Siku ya pili ya maombi haya ni siku ya kupambana tena, kuupambania ushindi. Tuko na silaha, silaha za fimbo, silaha za panga, yani
Alama nyekundu ya kusema sio ya mchezo. Hii ina maana alama hii nyekundu haiachi mtu katika ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa katika kitabu chile cha Efeso ile sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea mstari yake mpaka wa 16, anasema tuvae silaha zote za Mungu tupate kushindana katika siku ile ya uovu. Kwa sisi nasi tumekuja na silaha zote, lakini unaweza kuona panga la katika mwili, lakini katika roho lina kazi kubwa sana na lina nguvu, linakata kuwili kama lilivyoandikwa neno la Bwana ni kama upanga mkali ukatao kuwili. Na ndivyo lilivyo hili panga, limebeba neno la Bwana ndani yake, kama vile mwanadamu anaweza kubeba neno la Bwana popote pale tunapokata, basi linakata katika roho na mwili. Barikiwa sana. Amen.
mafunuo ni makubwa. Wewe endelea kukaa na Maachilio TV kwa sababu leo ndo ile siku ambayo tunakuja kuuchukua ushindi, alafu siku ya kesho tutakwea tena mahali pa juu zaidi ya hapa tulipo kwa ajili ya kwenda kuisimamisha bendera ya ushindi zaidi. Hii ni Maachilio TV. Maachilio TV iko ndani ya madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga ambaye umetoka kumsikia. Endelea kukaa nasi, fuatilia kila kitu kinachoendelea, maana uko ushindi halisi wa siku yako ya maombi. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, pale mwanzo tulikuambia mlima huu ni mrefu sana, kutoka usawa wa mahali ambako tumefikia mpaka kufika kwenye kilele hiki, hakika sio karibu hata kidogo. Kwa kilomita ambazo tumejaribu kuzihesabu, kuzipigia hesabu, sio kilomita ambazo mwanadamu wa kawaida anaweza kupanda mahali hapa isipokuwa kwa neema tu ya Mungu. Na sisi kupitia neema mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga siku ya jana alituambia kwa neema tunaweza kufanya jambo lolote na likafanyika. Na sisi leo kwa neema hiyo tumeweza kutembea kilomita 3.38 kufika mahali hapa. Hebu ona ni jinsi gani palivyo na umbali. Na bado siku ya kesho tutakwea juu kabisa kwa ajili ya kwenda kuiweka bendera ya ushindi baada ya maombi haya. Endelea kuungana nasi kwa sababu kila jambo linalofanyika kupitia Maachilio TV, mkono wa Bwana uko nasi ili wewe kupata taarifa zote zinazoendelea huku mlimani. Karibu ungane nasi na usikae mbali na channel yako. Na unavyopata video hii, share na watu wengi zaidi waone jinsi ambavyo watu wanamuomba Mungu katika milima hii kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya familia zenu na kwa ajili ya watu wote ambao wanamcha Mungu. Karibu sana na shalom shalom.